Ndani kuna redio Keko. Sitaki mimi maneno ya humu ndani yanatolewa yanapelekwa nje. Leo nimekuja kuangaliwa na wanga leo mimi. Inahusu nini? Mama Kibukulo ana uchungu gani na mimi na huu moto nilioungua mimi? Ananihusu mimi? Namkomesha huyo mtoa habari anaotoa habari humu ndani kuzipeleka huko nje. Wakikutana huko nje na hao wanga wenziwe waongea kwao, sio ya humu ndani, hayawahusu. Unadhani tumemalizana? Shoga yangu umechambia moto. Hata kwa ndundi naziweza vile vile, na niko tayari. Nasema na wewe tutusa.
We Mwadawa, nitaamuru sasa hivi uingizwe ndani.
Baba mimi jongoa au?
Eh?
Alafu baba, mimi nilikuwa na wazo. Yaani mimi naona kama vipi bora nikakae tu kwa Dachiku.
Makubwa. Hivyo mara ngapi nishakwambia mimi tusikilizane unashindwa kunielewa? Eh? Chiku anakaa na mtu. Eh? Chiku anakaa na watu kwa kubagua. Sasa ingemchukua dada yake hapa mlemavu. Mbona kamwacha? Chiku hatakuchukua. Unajua roho ya Chiku au unaisikia wewe? Hey, Chiku ana roho kubwa kama mwili wake unavyouona.
Hebu nyamazeni msiokuwa na shukurani. Eh? Anayoyafanya yote nyie mnaona ni madogo, eh? Nani kati yenu angeweza kuyafanya haya yote? Eh? Sasa hivi Chiku anahitaji dua zetu kuliko kitu kingine chochote kile.
Baba, sisi tu Mwenyezi Mungu hajatujalia hiyo hela. Hivi tuwe na hela tushindwe kusaidia humu ndani kweli?
Baba, mwambie mwanao kama mambo magumu arudi hapa nyumbani. Matajiri wanachinjaga wake zao. Oho. Aje tu kuanza upya sio ujinga. Aje nyumbani hapa hajaua.
Siwa, unaropoka nini? Eh?
Akishibaga ndo alivyo.
Basi baba akitajiwa Chiku utafikia ametajiwa marehemu mama yake Biti Mtopa.
Oh, na marehemu mama Biti Mtopa anafanana na Chiku sasa. Kopi. Kwa hiyo akimwonaga Chiku anaona kama mama yake. Gusa mama wa mtu.